Marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 chini ya mpango wa maridhiano BBI umeendelea kukosolewa katika mabunge yote mawili huku mjadala kuhusu swala hilo ukiendelea kwa siku ya pili. Kufuatia mjadala huo unaoendelea kwa wakati mmoja katika bunge la Senate na lile la taifa, makundi yamechipuza kuhusiana na maswala tata yanayoibuliwa kwenye mswada huo kama vile ratiba ya pili inayozungumzia kubuniwa kwa maeneo bunge 70 zaidi miongoni mwa mengine. Baadhi ya wabunge wa Senate wametoa wito wa kufanyiwa marekebisho kabla mswada huo kupitishwa, huku baadhi ya wabunge katika bunge la taifa wakisema wataupinga kwa misingi kuwa itamzidishia mwananchi mzigo.
Mjadala mkuu katika mabunge yote mawili wakati wa vikao maalum vya leo ulihusu iwapo kubuniwa na kugawa kwa maeneo bunge 70 zaidi katika ratiba ya pili ya mswada wa BBI unaambatana na katiba.
IEBC appeared before us and stated, and it is in this report, that they were never consulted and they were never involved on the allocation of these 70 constituencies. Now,
people who ultimately make the decision at the referendum. So if the people agree that those 5 be added to Siaya, or that 2 be added in Nandi, or that 12 be added in Nairobi, it is so. It cannot be unconstitutional, Mr. Speaker. It cannot. There I disagree.
Mr. Speaker, my distinguished nephew must know that we know what he's saying, defending the constituencies given to Nairobi. He's taking a long cut. You can actually take a shortcut and say you support what is given to Nairobi and let others debate this issue.
Wabunge hao wakisema kuwa baadhi ya kaunti hazikutendewa haki katika ugawaji wa maeneo bunge hayo mapya.
One of the problems you find in this proposed schedule, it does not indicate it has been inserted there pursuant to what schedule. This one, once ratified by the people of Kenya, it will hang there. And therefore, as correctly advised by other people who appeared before us, it may be a superfluous schedule.
Maseneta wamesema kuwa matokeo ya utafiti wa kamati ya pamoja ya masuala ya sheria na haki yanafaa kushughulikiwa iwapo mchakato huo utawanufaisha wananchi. Na huku mabunge hayo mawili yakidai kwamba yanajadili aina mbili tofauti za mswada huo, wabunge walijipata kwenye njia panda kuhusiana na mamlaka yao ya kufanyia marekebisho mswada huo kutokana na hali yake ya kuwa mpango maarufu. Hata hivyo, maseneta wamesema kuwa kifungu cha 257 hakizuilii bunge kurekebisha mswada huo, wakisema watashinikiza kufanyiwa marekebisho kwa hati hiyo.
Those are just ordinary Kenyans. They are bound to make mistakes because they are not the legislative arm. We are the people who make legislative interventions. So we should have an opportunity to make these corrections.
I support this bill, but I'm going to vote for it if we are allowed to make the amendments that we think we should make for the bill to go through.
Baadhi ya wabunge hata hivyo katika mabunge hayo mawili wamesema watapinga vikali mswada huo.
Is it possible for us to bring constitutional amendments that, Mr. Speaker, contradict the basic norms of the Constitution itself?
Na huku mjadala huo ukitarajiwa kuendelea juma lijalo kabla ya wabunge kupiga kura, swala kuu ni iwapo wabunge wataweza kufaulu katika juhudi zao za kutaka mswada huo urekebishwe. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.